Oh, oh, oh.
Quick.
Oh, oh, oh.
But touch on the beat.
Ah, I wish ningevimba.
Baba. Baba. Dingi.
Eh.
Wewe mzee unalala mpaka sasa hivi vipi babu?
Maneno gani unazungumza?
Shikamoo mzee.
Hapo jambo. Mzima wewe?
Kama ka
Wewe unakuwaje wewe akili yako wewe?
kwani nimekuwaje tena?
Toka saa 1 nimekuagiza mpaka saa hizi hujaonekana. Yaani saa hizi unakuja kuonekana hii saa 5 kasorobo. Mna maana gani wewe?
Niko na mishemishe hapo kati ni kimazingira, kwa hiyo ndio maana nimechelewa sana kufika hapa, lakini mimi najiharibika kitu, wewe nipange.
Umeshakuwa mkubwa wewe, akili yako lazima ifanye akili.
Sijakuelewa bado mzee.
Nakwambia hivi, umeshakuwa mkubwa wewe, akili yako ifanye akili. Wewe unafikiri ukubwa kupigiwa ngoma? Sasa nimekutafutia mchumba.
Hii sasa kali. Yaani mzee umekaa umewaza, umechekecha ubongo wako, ukafikiria ukaona da, huyu mwanangu anatangatanga mtaani huyu nimtafutie mchumba. Sikiliza faza, umeona bwana? Mimi kweli mwanao na sikupingi, lakini katika hili mimi mzee nitakupinga. Kwa sababu haiwezekani. Hao watoto wengine mbona wameoa na kuolewa pasipo wao kutafutiwa? Afu wewe uje unitafutie mimi? Mimi siwezi kufanya vitu bwana. Haya mambo ya utoto, utumwa, mambo ya kizamani bwana. Mimi nishindwe kusherehekea sherehe zangu, shughuli zangu na kina Bob Marley mbele huko. Mimi na madream ya kwenda Jamaica sasa hivi nikafa. Kwanza utajiri wote upo kule, mimi na mazingira huko hapa Bongo. Unitafuta mimi mbongo mimi wa nini? Nitafutie mzungu, afu mimi nimefuga hii kwa sababu ya nini? Hii nimefuga iko sana hata pisi za kizungu. Hizi wanaelewa na wakiniona kipa kipa kipa, unajua si unajua kipa kipa unavutia. Unajua watoto wanaelewa.
Ujinga huo. Ndio maana unafuga nywele hizo. Ndio maana unafuga nywele hizo.
Hayo maneno tu mzee wangu, kwa sababu hapo kimazingira au vipi bwana? Na light kama ningejua yani kama kimazingira unakuja unanichomekea mimi sitaki kuoa bwana na siwezi, kwa nini ulazimishe kuoa bwana?
Sasa ninakwambia hivi, mimi ningekuwa naishi kisela kama unavyoishi wewe, wewe ungekuwa au ningekuzaa mimi wewe? Wacha ujinga huo. Alafu kujifanya wewe bado mtoto wakati ndevu hizi zote hizi. Ha? Kwa hiyo nenda, tutaonana saa 8 hapa. Haya.
Niache bwana, numiza mzee.
Sio nikuache, wacha ujinga huo.
Ebo, ebo. Mzee anatumia hizo komandi sasa hizo.
Komandi nini?
Wewe unafikiri mimi kwa akili yako mimi napenda kujitia kitanzi?
Wacha ujinga huo. Unajitia kitanzi kitu gani? Mimi sipendi upumbavu huo bwana. Nenda bwana, tolee kelele hapa.
Utoe kelele vipi bwana? Mimi nakupanga mzee wangu.
Nakwambia nitolee kelele.
Wewe huwezi kunilazimisha mimi nioe sasa, unalazimisha mimi nioe? Unalazimisha vipi?
Wewe unijui.
Kwani lazima kuoa, lazima kuoa na mimi sina mwili wangu bwana. Unalazimisha vipi? Kwani mimi sioni wanawake kibao na waona huko? Wewe unaenda kunitafuta mimi wanazengo, mimi nataka piskali unatafuta wanazengo.
Umekuwa jeuri.
Watatugombane mzee wangu, wanitupishane kauli kwa sababu watu wa kike tu. Ah, mimi nishachoka bwana mzee, mambo yako unanifuatilia sana kwenye harakati zangu bwana. Mimi kila kitu, yani kila kitu unaona kwamba unanikera sana mzee wangu bwana, unanikera bwana. Mimi na mandoto yangu kibao, mimi nawaza nende zangu mbele, nikaishi mbele, nikakutana na watu wakali, wazungu. Wewe nitakuja, unataka kunileta haya, yaani umekosea njia kote huko kote kote kote. Unataka kunishusha hapa Bongo. Mambo gani haya mzee wangu? Kunizaa imekuwa sababu. Kunizaa sio tabu, mimi mwenyewe vile vile kama mazingira mimi ningekuzaa. Eh, unasemaje?
Mimi nilivyokuambia mwanangu, tulivyokuwa tunaongea, huyu bwana atakuja saa 8 atakuwa yuko hapa. Kwa hiyo utamuona mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Unanielewa eh? Kwa hiyo mimi naomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri hili jambo, Mwende mkakae kwa usalama. Sawa?
Haina shida.
Na nimemtafutia wewe kwa sababu wazazi wake wote nawafahamu. Wazazi wako wote nawafahamu. Na sisi ni majirani. Sawa ema?
Mzee, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Ah, bwana Kipa leo naona umewahi. Umewahi vizuri sana mwanangu. Hii ndo akili. Eh? Umemwona mwenzio? Eh? Umemwona eh? Ehe. Yale niliyokuwa nakwambia mwanangu ndo haya yametokea. Huyu hapo ni jamaa yako. Ni mwanangu. Sawa mama? Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba mmekutana. Kipa, umemwona?
Naam. Baridi tu mzee wangu.
Huyu ndio nilokuchagulia. Alafu isitoshe ni mtoto ambaye mwenye adabu zake, wazazi wake, yeye mwenyewe. Sawa?
Ama noma hapo.
Kwa hiyo naomba usende mkaleta mambo yenu. Maana nyinyi vijana mnaleta yale mambo yenu, mnasema manjegeta. Sitaki ukamfanyie huyu mwanangu. Sasa wewe ndo mwanangu yule, mimi sina habari naye. Kwa hiyo chochote kitachotokea kwa yule, wewe utaniambia mimi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kipa, mimi nimemaliza yangu.
Naam.
Huyu hapa mwenzio, muondoke naye. Sawa? Haya, Mwenyezi Mungu akijalie. Mpe begi hilo. Unasenga senga nini wewe? Eh? Wewe mbona unakuwa jeuri namna hiyo?
Kuna bangi zangu moja akizimwaga.
Wacha ujinga huo. Atazimwaga imekuwa ziko katika ungo. Ebo. Unaangalia angalia kijeuri au kutaka wewe?
But touch on the beat.
Hapo sikia kwanza, hebu njoo. Njoo. Leta mfuko kwanza. Leta mfuko basi. Ndoa ndo hapa, hakuna ndoa. Yule kakuleta tu hapo, wewe mfanya kazi hapa. Ushasikia mimi sina viziwi kama nyinyi. Una muonekano mbwa wewe. Uzuri wenyewe una. Mimi niko nakuangalia tu babako anavyojikomba komba pale. Mke huyu, mke huyu. Mimi nikawa na mke kama wewe. Nataka watoto wakali, watoto wazuri. Watoto wa kizungu. Ndio maana nimeifuga hii konga hii.
Queen. Wewe Queen.
Mbwa wewe. Ingia ndani.
Queen.
Changamka basi. Alafu nikiona kupiga unatakiwa ufurahie.
Wewe.
Nikiona kupiga unatakiwa ufurahie mbwa wewe. Huu chizi eh.
Umefanya nimekosa furaha,
Kuja na kibaka yangu tutakuwa tunaishi naye, atakuwa anasaidia saidia kudeki deki. Hivi vyoo vyote atakuwa anasafisha yeye hapa. Hakuna kumpangia zamu huyu, kila siku anafanya yeye usafi.
Ulivyotoka umekwenda kuzurura.
Kitu gani? Nisimseme kisa amejamba. Huyu chizi huyu.
Umeninyima furaha, we. Umeninyima furaha mie. Ulivyotoka umekwenda kuzurura bila ya taarifa yangu he. Ulivyokwenda
Yaani mimi nilikwambia toka mwanzo kwamba mimi sio wa kuoa. Bahati nzuri yenyewe nataka nikutoe ugaka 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 ugaka, nikutoe uoge ung'ae. Kisha ng'aa kidogo kidogo, takufanisha fanisha na mzungu. Eh? Mkono. Hii mbaya. Yaani we Msukuma kabisa yani.
Wewe Msukuma. Una magaka mpaka kwenye uso. Lazima nikusugue. Tina.
Oyo.
Wewe lete sabuni hapa.
Hey! Halo.
Kaa chini vizuri oga hapo. Uliona kupeleka bafuni. Uko wewe chizi. Cha kupanga nikakwambia kabisa. Mimi sio muoaji, wewe mfanyakazi. Sasa leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana, Yesu Kristo Mnazareti. Na Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Huyo unamkosea, unamkogeshaji bora kama mkogesha demu wako. Alafu nilikuwa nakumend ndio kuleta mwanamke, alafu sasa tulikuwa tunakupenda humu ndani. Hey, hey. Takaso baba.
Sugue.
Rudi kujisugua.
Sugue.
Hebu kwete mkono wewe. Nyo, mshamba wa mwisho hiyo.
Sugue, pake povu usoni.
Hebu tulia. Unakunja kunja sura hapo, kuna dhani kuna bwanako hapa ndani hapo. Ngoja tukuoneshe jinsi ya kuoga. Uone ndio tunavyotakata hapa. Hebu tutolee kanda vila lako. Shika sabuni. Takata dada.
Msugue uchafu uchafu wote utoke, uchafu wote utoke.
Mwanamke mzima unakuwa mchafu tu na ushamba wako. Nyo, uone hata haya. Mwanaume kakuchoka suende kwenu. Unang'ang'ana tu.
Unajua ngoja nikwambie.
Hata sura yako na mwanaume hata mwendani.
Unasikia tena?
Kichefuchefu.
Yaani huyu unajua nini?
Po.
Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini.
Kambale anamjua huyo anapogaragara.
Kaa chini.
Mchafu mwingine kama unaishiwa wewe. Kwa na kuchukua uozo kama huu.
Wewe unachukulia mimi pimbi sana. Asa leo acha nikubatiza, afu nikisha kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mkatavisu, ndio kidogo utanishawishi niwe na wewe.
Kwa jina la Baba.
Chizi wewe. Alafu sogea.
Mimi mpana. Kashatakata.
Nilikwambia mimi sio muoaji. Mimi sio muoaji.
Nisaidie. Bebe mkono. Garagaze bwana na wewe ndio unamchekea chekea nini bosi, muone huruma? Hapo matope yametoka kwenye michanga. Nyoko, unalia, ulikuwa unatoka kwenu uko unalia unacheka.
Hili. Sikiza tena nikupange. Unajua wewe alichofeli kamsikiliza yule mzee wangu. Yaani yule mzee eti leo hii anakaa chini kitako ananishawishi mimi nioe. Ushanielewa? Sasa mimi siwezi kuoa takataka kama hii. Huyu katika binadamu binadamu.
Sio binadamu.
Wewe cheki amekomaa hata kinywa soda sikii utamu, unamwona? Kakomaa hata kinywa soda sikii utamu.
Ala.
Hiyo mbaya hiyo.
Oyo! Leo umeingia kwa salusuni mama. Nyo.
Mtoto nyando nyando. Wewe umeingia choo cha kiume wewe.
Sura imekukomaa kokwa. Hivi kabisa watoka kwenu unaenda kuolewa, uangalie sura yako leo mnafanana nyinyi. Wewe mtu umekomaa kaa kisiki, mwenzio bado nyepe nyepe. Usione tu kwa tunamtamani hapa.
Kwanza mimi handsome boy.
Na shanga.
Na ukiniangalia mwenyewe sometime moja niko nikikapoza nikisema nikae pozi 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 la kupendwa lile.
Ala. Kwanza juu tunakumenda hapo ukishafanyaga mazoezi yako yale, afu kimazingira tunaenda kumchukua mwanamke mwanamke mwanamke.
Six pack hiyo, six pack hiyo.
Mwanamke sura imemkomoa kutembea naye barabarani utafikiri kama mako mzazi.
Pozi la kupendwa ili hapa hili.
Sasa je.
Hii ndio pozi la kupenda hili. Sasa mimi ni wazungu.
Takataka kama ao!
Sasa wewe lia, ukishamaliza ingia ndani, chukua mizigo yako, tembea, nenda kwa ule mzee wako.
Aende kwa babake alomletea. Haya, nikafanya mambo yangu.
Utajuta kwa nini umekutana na ngozi nyeusi.
Wishi ningevimba, unanifanya mimi unalewa sifa unanitesa mwenzio, nikupa sifa hivyo hivyo,
Maisha gani haya Bushaba?
Umelewa sifa unanitesa mwenzio.
Mwanamke mtu wa Kiislamu ache tu akiweze kufanya vitu kama hivi.
Mpenzi mimi wako wako, uko peke yako yako.
Maisha manyanyaso.
Mpenzi mimi wako wako, uko peke yako.
Manyasi.
Nyamaza kulia mwanangu. Nini unacholia? Eh? Hem, nihadisie nini kinachokusibu?
Umefanya nimekosa
Acha kulia, nihadisie.
Baba,
Eh.
Kipa kila siku ananinyanyasa. Ananifedhehesha mbele za watu. Kama akitoka kwa safari zake akifika nyumbani, ananipiga, ananitukana mbele za watu.
Anakutukana?
Kila anachokitaka Kipa kwangu, baba sijawahi kumkosea na sijawahi kumnyima kitu anachokitaka kutoka kwangu. Lakini nashangaa kila siku mimi ni mtu wa manyanyaso tu baba.
Amewahi kukupiga? Anakupiga huyu?
Ndio baba, Kipa ananipiga akinikuta niko nimekaa na marafiki zangu na majirani, haulizi chochote, hata kama chakula ukimwekea ndani, akifika anaanza kutusi na kukupiga mbele za watu.
Nyamaza kulia.
Mbaya zaidi, leo hii kaja nyumbani kanifukuza baba.
Kakufukuza?
Ndio baba, kanifukuza.
Huyu huyu kakufukuza wewe.
Ndio baba, Kipa kanifukuza nyumbani kwake.
Sasa nataka nikueleze. Nenda nyumbani. Uende nyumbani. Ukamlete yeye mumeo. Atanitambua mimi ni nani kwake yeye. Yule ni mwanangu. Umesikia mama? Nenda nyumbani, atanitambua mimi ni nani kwake yeye.
Sasa baba, nimekusikia, lakini sasa nitaendaje na mtu ashanifukuza?
Nakwambia nenda nyumbani, mimi ni muhuni wa zamani. Kama yeye anakula bange, anavuta bange, mimi natafuna. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Acha mimi niende.
Nenda. Allah, huyu Kipe, huyu Kipa, huyu mshenzi sana. Umefanya nini wewe?
Mzee, mimi naona kama unanichanganyia mafaili. Yaani unanichanganyia mafaili. Na katika siku mzee wangu nikuelekeze mazingira ambayo siku nimechukia kama leo, juzi na siku zote.
Kitu gani kinakuchukiza wewe?
Swadakta kabisa. Kitu cha kwanza kunipangia mimi maisha ya kuishi na yule mwanamke. Kwanza umenilazimisha mimi nimuoe mwanamke. Sababu ya msingi mimi sijaiona. Mimi nilikwambia mzee, mimi nahitaji kuwa na watoto wa kizungu. Lakini tatizo mzee wangu wewe unanilazimisha vitu ambavyo havipo.
Una akili wewe? Wewe una akili wewe? Wewe una akili wewe?
Mzee, mimi nina akili vizuri. Yaani tatizo nyinyi mmekalili kuvuta bangi kwangu isiwe sababu ya kwamba mimi nionekane sina akili timamu. Umeelewa? Mimi umenipa yule mtoto, yule binti haeleweki, mbele ana, nyuma ana. Mtoto sura imechakaa kama kisigino chake. Mwanamke unampeleka una saluni uko tabu tupu. Nywele inakatata kalikiti.
Wacha ujinga huo. Wacha ujinga. Unataka wakalikiti eh? Wewe unataka wakalikiti eh?
Mimi katika hili mzee wangu kwa kweli nitakushushia heshima tu na siwezi kukubali katika hili.
Wewe.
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 Wewe. Siwezi kukubali.
Wewe mtoto wewe.
Na pale mimi simtaki. Pale mimi simtaki, nishachoka.
Nakwambia hivi wewe. Kama mimi ndo baba yako alafu unasema maneno hayo. Wewe unanijua mimi vizuri?
Naona nijua mimi vizuri.
Wewe mchango wangu mwenyewe sikujui wewe.
Bwana mzee, sikiliza, tusitaki kutambiana tambiana.
Wewe nakwambia mchango wangu mwenyewe mimi sikujui wewe. Wewe.
Habari ya mchango sio tumbo la chango, mimi sitaki kulielewa.
Wewe.
Wewe ushatimiza wajibu wako, umenizaa, niache mimi niishi na maisha.
Wewe usiniambie maneno hayo.
Mzee, sikiliza, sikiliza. Usinipangie.
Usiniambie maneno hayo.
Nisikwambie nawe vipi usinipangie?
Usiniambie maneno hayo.
Nisikwambie na nakwambia sasa.
Nakueleza, usinieleze.
Wewe unanipangia, wewe ndio unanipangia, wewe unanipangia mimi maisha.
Wewe. Wewe.
Wewe unanipangiaje maisha? Wewe unanipangia mimi niishi na mwanamke.
Wewe.
Niachie bwana, mimi niachie.
Wewe.
Niachie basi.
We mtoto wewe.
Niachie.
We mtoto wewe.
Wewe kama unataka kupigana sema. Sio mambo kama hayo.
Umeshafikia kimo hichi?
Bwana, mzee, mzee,
Wewe umeshafikia. Wewe. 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 Wewe.
mzee nitakuzingua. Mzee nitakuzingua.
Wewe.
Mzee nitakuumiza.
Wewe.
Mzee nitakuumiza.
Ngojea.
Mzee nitakuumiza.
Ngojea.
Namuua. Namuua.
Ngojea kwanza nije hapa.
Ngoja nini? Ngoja nini? Unanihofia? Unanihofia? Wewe unafikiri mimi nakuogopa? Mambo gani?
Wewe. Wewe.
Sikiliza, mzee mzee sikiliza.
Wewe. Wewe.
Katika hili mzee wangu leo.
Wewe.
Leo afe punda afe Masai.
Wewe.
Afe punda afe Masai. Wewe unafikiri naogopa ile chepea?
Nitakumaliza sasa hivi.
Mimi siogopi hilo.
Nitakumaliza sasa hivi.
Unamaliza naye. Kama unimaliza nimalize sasa nione hapa. Wewe mbona umekaa hapa na mama yangu pale mpaka anafariki hamna lolote la muhimu ulilofanya. Si mtimua.
Wewe nitakumaliza sasa hivi.
Wewe si mtimua. Si mtimua.
Wewe mimi nitakumaliza wewe.
Usinichanganye bwana, usinichanganye mzee.
Unataka wewe.
Usinichanganye, mzee, usinichanganye.
Wewe. Wewe.
Usinichanganye.
Wewe.
Mzee.
Nitakwambia nitakumaliza sasa hivi mimi.
Nakuheshimu. Mimi kunimaliza uwezi kama unafanya fanya.
Nitakumaliza sasa hivi wewe.
Fanya.
Nitakumaliza sasa hivi.
Fanya ndio mpango wako. Fanya sasa. Fanya sasa ndio mpango wako.
Wewe.
Fanya. Fanya ndio mpango wako. Fanya.
Wewe, wewe. Wewe unafikia hatua kunisukuma namna hii? Unafikia hatua kunisukuma mimi baba yako wewe?
Sina baba kama wewe mimi.
Una lazi na mimi. Wewe una lazi na mimi. Wewe kuna kitu nakitafuta, una lazi na mimi wewe. Shenzi wewe.
Mimi nimeishi mtaani nalelewa kama mtoto yatima.
Nakwambia hivi, una lazi na mimi wewe.
Mimi nimekuwa unaletea shobo, mama amenilea, amenipata tabu.
Shenzi wewe.
Mpaka nafariki afu maskini jao mwenyewe haupo. Upo unakula bata tu ueleweki. Una mbele wala nyuma, wewe mzee gani wewe? Mzee unaweza kunafuga umri, unafuga mapengo, wewe una akili wewe? Chizi. Ka. Ese. Wewe mzee, nikueleze tu ukweli. Kama mimi sijafa, wewe mzee utakufa. Lazima mfuate marehemu mama. Kwa sababu mfanya vitu ambavyo havina msingi wala havina busara.
Nakwambia hivi, una lazi na mimi wewe. Una lazi na mimi.
Sina lazima, wewe una lazima mimi. Una lazima mimi, una lazima wewe. Njoo. Mimi mwenye chizi. Mimi mwenye chizi zaidi yako nitakupa lazi hata mimi hapa. Njoo uone nitakupa lazi. Nitakupa lazi, nitakupa lazi. Nitakupa lazi mimi. Nitakupa lazi. Mimi nitakupa lazi bwana. Huyu mzee fala.
Toa kelele uwanjani kwangu hapa.
Usiniambie weza kelele.
Toa kelele hapa.
Usiniambie weza kelele.
Nakwambia toa kelele uwanjani kwangu.
Njoo nikupe lazi. Njoo. Njoo.
Wewe sina lazi na wewe. Wewe mtoto sina lazi na wewe. Ebo.
Njoo.
Nakwambia toa kelele hapo uwanjani kwangu.
Nikuone sana yule mwanamke una
Sasa hivi nikitoka natoka na revolver.
utoke na Range, utoke na Land Rover, utajua wewe. Wewe unanipangia mimi maisha ya kuyaishi, unanipa mwanamke mimi niishi naye mimi wa nini sasa? Mwanamke yenyewe mbaya. Nimekwambia mimi na dream na future nyingi. Nikwambia mimi nenda zangu China, nenda zangu Johannesburg. Tena nikaishi maisha yenyewe ya Kibabiloni. Unanielewa? Unanielewa vizuri wewe? Huyu chizi eh? Huyu mzee vipi wa moto? Kama anawashwa huyu.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
But touch on the beat.
I wish ningevimba, si ndio wewe unanifanya mimi naimba, unalewa sifa unanitesa mwenzio, nimekupa sifa hivyo ulivyo, umelewa sifa unanitesa mwenzio, mpenzi mimi wako wako, uko peke yako yako, mpenzi mimi wako wako, uko peke yako yako.
Wewe sina lazi na wewe. Wewe mtoto sina lazi na wewe.
I wish you were mzuri, we mzuri, I wish you were mzuri, we mzuri, I wish you were mzuri, we mzuri, hey. Umefanya nimekosa furaha, eh.
Umefanya nimekosa furaha mie. Ulivyotoka umekwenda kuzurura bila ya taarifa yangu mie. We umeninyima furaha we umeninyima furaha mie. Ulivyotoka umekwenda kuzurura bila ya taarifa yangu he. Ulivyokwenda kuzurura oh, ah, hey, ah. Mpenzi mini wako wako, uko peke yako hako. Mpenzi mini wako wako, uko peke yako hako. I wish you were mzuri, we mzuri. I wish you were mzuri, we mzuri. I wish you were mzuri, we mzuri. Hey. Jamani serebuka, serebuka, serebuka mpaka chini serebuka. Jamani serebuka, serebuka, serebuka mpaka chini serebuka. Jamani serebuka, serebuka, serebuka mpaka chini serebuka, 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 serebuka mpaka chini.
I wish.
Sina damu, sina damu vipi? Unasema mzee mimi sikuogopi.
Wewe. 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 Wewe utanitambua mimi. Wewe.
Jamani hapo.
Nitakumaliza sasa hivi mimi.
Samahani.
Tabia gani unakuwa nayo wewe?
Shot. Bwana tu maneno sio kilugua na kama topo. After shot, twende after shot.